من يرى يا من يرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo inatufundisha namna ambayo mwanadamu hatakiwi kukata tamaa, mwanadamu anatakiwa awe na hamu ya kukimbilia jambo, na mwanadamu anatakiwa sana amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ihris ala ma yanfa'uka, pupia, kimbilia katika jambo ambalo unajua hili lina manufaa na wewe, kama jambo ni katika maisha ya kidunia au jambo katika kujenga maisha yako ya akhera, na wewe unaliona kwamba jambo hili lina manufaa na mimi, basi likimbilie, lipupie lile jambo. Wasta'in billah, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie. Omba msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika lile unalotaka kulifanya. Wala ta'jaz, wala usiwe mwenye kukubali kushindwa, usiwe mwenye kukata tamaa, usiwe mwenye kurudi nyuma. Wewe kuwa siku zote mtu mwenye kufanya juhudi, mtu mwenye kukimbilia jambo, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie. Usikae tu ukainua mikono tu kuomba dua bila wewe mwenyewe kufanya juhudi, na usiwe mwenye kufanya juhudi ukategemea tu kwamba juhudi zako ndizo zitakazokupelekea kufanikiwa, bali muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie. Lakini usiwe mwenye kushindwa, usikubali kabisa kuwa mtu wa kujiweka nyuma nyuma. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupupia mambo yenye manufaa na sisi na wenye kumtegemea yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa wenye kukubali kushindwa na kukata tamaa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.